TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitabu cha Qur'ani ndicho mwongozo wetu. Vile vile kitabu hiki kiliteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kiumbe bora kuliko kiumbe chochote aliyewahi kutokea katika huu ulimwengu. Bahati iliyoje sisi kuwa miongoni mwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekuja mtaani na kama mnavyojua katika kipindi hiki cha Al-Haajar Mtaani tunakuwa ni wenye kuzunguka kuwauliza wakazi wa Mombasa maswali mbalimbali kuhusiana na dini yetu hii ya Uislamu. Swala letu la leo, ungana nami mtazamaji upate kujua jawabu lake. Na swali la leo ni hili, ni kuhusiana na aya ya mwisho iliyoteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aya gani? Ungana nami wako Abdulrahman Alwi tupate jawabu.
Hii yetu Al-Haajar, TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri.
Waalaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako kwanza ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Kwa majina wanakufahamu kama nani? Majina yako kamili kisha tuambie wanakufahamu.
Jina langu kamili mimi naitwa Abdullahi Sheikh, lakini ile jina ambalo wananijua nalo Tati ama Kulu Washrabu.
Naam. Sasa boss Tati, kwanza kabisa harusi maandalizi yakoje?
Wallahi alhamdulillah, harusi inaendelea. Tumebakia na siku za kuhesabu ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, kutakuwa na nikaa Masjid Nur. Lakini siku ya Jumamosi kutakuwa na kirumbizi pale Anisa Tijara pale.
Kwa hivyo unawaalika wote watu wa Mombasa.
Na waalika watu wote, kama uko Mombasa, uko Malindi, uko Nairobi, yani nitafurahi sana kama shabiki yangu kuhudhuria, kwa sababu hili ni jambo kubwa linatokea Mombasa. Yani mimi nataka mashabiki zangu nyote muje, ikiwezekana pia ile barabara ya Msikiti Nuru tunaifunga hiyo siku. Yani kuhudhuria kwenu ndiyo furaha yangu, si hii si ya kukosa.
Shukran sana boss Tati. Inshallah sisi kama Al-Haajar TV tutahudhuria. Sasa tuje kwenye suala letu la leo ambalo nauliza watu mtaani hapa ni kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unafahamu vipi kwanza?
Wallahi ukiniambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi namfahamu kama kiongozi wetu, kwa sababu sisi Waislamu wote kioo chetu tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kitabu cha Qur'ani. Hichi kitabu cha Qur'ani, wewe ufahamu wako kuhusiana na hichi kitabu ni gani?
Wallahi katika hichi kitabu cha Qur'an, katika mimi naifuata Qur'an ndo kila kitu kwetu, kwa sababu Qur'an ndo nuru na ni mwangaza. Hichi kitabu hachina shaka. Hichi kitabu hachina shaka, ni kitabu ambacho china nuru na china mwangaza. Yaani tumeambiwa tuyafuate yale yako ndani katika Qur'an.
Naam. Masha Allah, nadhani umetueleza vizuri kuhusiana kwanza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha kitabu cha Qur'ani. Sasa swali letu liko hapa, swali la mwisho uende zako ndugu yangu Tati. Aya ya mwisho iliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aya gani?
Aya ya mwisho imeteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliteremshwa na Jibril.
Ilikuwa ni aya gani?
No, wallahi kusema la kweli sijui, sioni haya kusema kitu kama sijui, kwa sababu sioni dhambi. Bado mimi najifundisha, mimi siwezi kusema bado ni ustadhi, mimi bado najifundisha.
Shukran sana ndugu yangu Tati kwa kujaribu. Naendelea kufuatilia kipindi, utajua jawabu. Najua hukosi kutizama kipindi chetu. Shukran sana. Kwa majina unaitwaje ndugu yangu?
Hamis Omar wa Majengo,
Mkazi wa wapi? Majengo hapa hapa. Na biashara gani pengine unafanya?
nauza juice.
Unauza juice. Biashara inaendeleaje sasa hivi?
Biashara sasa iko chini kidogo.
Sababu ambayo inaifanya biashara kuwa chini kama gani?
Mafuta kama vile mafuta imepanda, unaona, alafu na vitu vingine ambavyo vinachangia pia, masuala madogo madogo ya chakula nini, unaona, vitu kama hivyo.
Sasa ndugu yangu Hamisi, kuna maswali mawili ambayo nataka kukuuliza. Kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe unafahamu vipi?
Namfahamu kama Mungu wangu ambaye ninamwabudu. Naam.
Na kitabu cha Qur'ani ni kitabu gani?
Kitabu cha Qur'ani, kuna Qur'ani tunaifahamu ambayo tunaweza kuisoma ndio tukajua mambo ya Mwenyezi Mungu zaidi.
Sasa kuna suala moja ambalo ningependa kukuuliza. Aya ya mwisho iliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni aya gani?
Ni aya ya kidogo nimesahau, lakini naweza kuikumbuka.
Umeisahau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwaje kwanza na ni mkazi wa wapi?
Kwa jina ninaitwa Muhammad Ali, ni mkazi wa Majengo hapa hapa. Naam.
Sasa ndugu yangu Ali, Qur'ani unaifahamu vipi?
Naam.
Ni kitabu gani?
Qur'ani ninayofahamu ni kitabu ya Allahu Azza wa Jalla na imepatiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani ni uongofu kwa wachao Mungu.
Naam.
Ni uongofu kwa wachao Mungu.
Naam. Shukran sana. Naona umejibu vizuri swala la kwanza. Sasa ukipata swali hili kuna zawadi yako ambayo nitakupa. Uko tayari?
Nitajaribu kama imekuwa pia sijui, nitasema, nitakwambia pia sijui.
Tufundishane.
Tufundishane. Sawa sawa sawa, mashallah.
Kwa sababu kuna mambo ambayo najua, kuna mambo ambayo wewe pia hivyo tunasaidiana.
Sijui.
Sasa swali liko hivi.
Sawa sawa. Aha.
Aya ya mwisho iliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni aya gani?
Ni idha jaa nasrullahi wal fath.
Idha jaa nasru.
Lahi wal fath wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Umekosa.
Aya miso.
Aya ya mwisho.
Kasi sura.
Si sura, hiyo ni sura ya mwisho.
Hiyo ni sura ya miso.
Hapo mashallah umejaribu vizuri.
Sasa aya ya miso.
Mimi nataka aya ya mwisho.
Basi aya ya miso sijui.
Waalaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwaje kwanza ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Ansar Ahmed.
Answar Ahmed. Biashara inakupelekaje?
Biashara alhamdulillah twashukuru, lakini there is a lot of competition, lakini twashukuru alhamdulillah. Allah anatuzidishia kile utakachokipata kidogo kingi, alhamdulillah twashukuru.
Pengine changamoto ya mafuta nayo.
Changamoto ya mafuta, wallahi venye mafuta alipanda last time mpaka sasa tushazoea alhamdulillah. Kitambo ile abiria wamwambia bwana fare shilingi 150, 100, mahali pa 100 alikuwa ni 150. Abiria kitambo umzoeshe ilikuwa changamoto, lakini alhamdulillah sasa catch up, washazoea, tunashukuru.
Kila kazi haikosi changamoto, lakini Allah anaonesha njia. Sasa kuna maswali ambayo ningependa kukuuliza ndugu yangu. Maswali matatu. Kwanza, Mtume Muhammad unafahamu vipi?
Bismillah, Mtume Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume Muhammad ni kiongozi wa Waislamu and he is a prophet mwenye ametumwa kwa Waislamu aje atuongoze ummat Muhammad na akapatiwa kitabu cha Quran. Yeah.
Sasa swali la pili linakuja hapo hapo, kitabu cha Qur'ani unakifahamu vipi?
Kitabu cha Quran ni maneno ya Mwenyezi Mungu yenye aliteremshwa na Mwenyezi Mungu kupatiwa wahi kutoka kwa Angel Jibril akapatiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah. Tumalize na swala hili ndugu yangu. Tunajua aya ya kwanza iliyoteremshwa katika Qur'ani, Mtume alikuwa ameambiwa Iqra. Aya ya mwisho iliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aya gani?
Aya mwisho iliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Aya mwisho meng'oa nje hapo. Meng'oa. Naam.
Naam. Kama ulivyosikia mtazamaji, leo swali limekuwa likiwapa watu matatizo. Hakuna aliyoweza kupata kabisa. Lakini kama tunavyojua, aya ya mwisho kabisa aliyoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na muogope sana siku ambayo mtakaorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inayopatikana katika Suratul Baqara. Na hapa watu, kuna mmoja leo aliweza kuchanganya baina ya Suratul Nasr na hiyo aya. Suratul Nasr ndio sura ya mwisho iliyoteremshwa katika Qur'ani, na aya ya mwisho iliyoteremshwa katika Qur'ani ni hiyo aya. Baadhi ya Waislamu leo walipata kujaribu lakini walikosa. Lakini nia na madhumuni ya kipindi hichi cha Al-Haajar Mtaani ni kuja kuelimishana na kufunzana mambo mengi sana kuhusiana na dini yetu hii ya Uislamu. Mtazamaji, tuambie wiki ijayo tukutembelee wapi ili tupate kufika pale ulipo.
Mimi nimekuwa wako Abdulrahman Alwi, nyuma ya kamera akiwa ni ndugu yangu Kea. Tukutane wiki ijayo insha Allah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.